Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kusalia papo hapo na kuendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki. Na katika Mizani ya Wiki tunazungumzia hali ya Sudan. Na Bwana Abdullahi, ulikuwa umezungumzia vikwazo. Je, ina uwezekano kwamba kwa sababu rais ameondolewa mamlakani vikwazo vingi vitaondolewa, au wataweka kile kikwazo cha kusema kwamba lazima wamwasilishe kwenye ICC ndiposa waondoe vile vikwazo vilivyosalia?
Hilo ndio swali moja ambalo lipo tayari. Unajua hii junta, hii kamati ya jeshi imeshatoa taarifa kwamba haitamwasilisha katika mbele ya mahakama.
Naam.
Kulikuwa na taarifa kwamba tetesi kwamba huenda akafikishwa mbele, hawa jamaa wakampokeza, lakini wakasema la, kama nilivyoeleza, hawa ni kitu kimoja na ni vigumu sana, hata kwao itakuwa ni jambo moja gumu kuweza kumwakilisha au kumfikisha, kumpokeza kwa mahakama ya ICC.
Naam. Naam.
Lakini kujibu swali lako ni kwamba nadhani wakati sasa pia umepita mrefu na kwamba Sudan iliweza kufanya mambo mengi sana kidiplomasia kujaribu kushawishi nchi za ulimwengu kwamba matatizo yao wamejaribu kuyatatua. Sema chimbuko lilikuwa jambo lilitokana na hali ilivyokuwa Darfur, ndipo alivyoshtakiwa huyu al-Bashir kwamba yeye aliweza kukiuka haki za binadamu kwa kuwaua watu wengi sana kihorera huko Darfur. Hapo ndio mashtaka ya ICC yalitokana.
Naam.
Na kama unavyoelewa, Wasudani ni watu hodari sana na wana wataalamu wengi sana, wako kote ulimwenguni, kila mahali wanafanya kazi sana, ndio mara nyingi wanasaidia uchumi wa nchi yao.
Naam.
Nchi nyingi za Kiarabu zinaendeshwa, shughuli zote za kiufundi zinafanywa. Ikiwa ni madaktari, ninapozungumza kiufundi ni mambo mengi, kufundisha katika vyuo vikuu ni Wasudani, na hao ndio hupeleka mali, na pia wana utaalamu mwingi sana wa kuweza kushawishi watu. Kwa hiyo ni watu ambao wana ujuzi mkubwa sana katika hizi nchi nyingi za Afrika na pia katika nchi za Kiarabu. Wana uhodari mkubwa sana hawa Sudani, ambao wana uwezo wa kuweza kushawishi mashirika ya kimataifa, nchi mbalimbali kujaribu kueleza jamani, ondoeni haya vikwazo, na wameweza kufanikiwa mpaka sasa hivi kwa kiasi fulani.
Naam.
Sasa lakini haijulikani, itategemea hasa Marekani,
Lakini mbona inakuwa ni rahisi sana kwa mataifa ama viongozi wa mataifa ya Uarabuni kuweza kung'atuliwa mamlakani?
kwa sababu jambo la kwanza ni kwamba wao wenyewe ni madikteta na ni rahisi sana kuwapatia kisingizio. Wewe mwenyewe kama unaumiza jamaa zako, basi watu ni rahisi kuja kusema huyu jamaa huyu ni mnyama, anawala watu wake. Kwa hiyo aking'olewa watu wote wanafurahia. Gaddafi ilikuwa vile vile tu. Ni rahisi kumuondoa huyu mtu kwa sababu wengi wao ni watu ambao hawakuchaguliwa na raia, ni madikteta ambao wamekuwepo hapo, au ni wafalme ambao wako hapo kwa nguvu, hawako hapo kwa matakwa ya raia au mapendo ya raia.
Naam.
Wamefika hapo kwa sababu baba yake alikuwa pengine mfalme au alifanya mapinduzi, yeye akawa nani, kiongozi wa taifa.
Naam.
Wote hawa wanapofyatuliwa, wanapotolewa, ng'olewa kutoka katika madaraka, watu wengi hushangilia kwa sababu walikuwa pale wakiwa na serikali ya imla, wakiendesha mambo kiimla, na kwa hiyo watu hufurahia.
Naam. Umezungumzia Marekani. Je, kuna uwezekano kwamba kulikuwa na mwingilio wa mataifa ya kigeni katika mzozo ambao umekumba Sudan? Kwa sababu katika baadhi ya mataifa huku nje tumeona mataifa ya kigeni yameweza kuingilia sana na kuweza kuwasaidia wenyeji kuweza kuwaondoa viongozi wao.
Hilo swali ni swali gumu. Nitakwambia kwa nini ni gumu, na ni swali zuri.
Naam.
Mara nyingi wanasema ni big brother, kaka mkubwa wanavyomsema.
Naam.
Huyo kaka mkubwa ambaye hawa ni watu wa magharibi hawa, mara nyingi kila mahali wapo, ingawa wanachochea, na kuchochea kwao wana umahiri au janja kabisa wa kuweza kuchochea kwa urahisi. Kuna sera zao wanafurahia kwamba mambo fulani yafanyike kwa njia fulani, na wanaweza kuchukua hatua kadha wa kadha bila kujionyesha, na yakatokea yale matokeo ambao wao wanataka.
Naam.
Lakini kwa jumla hali ya Sudan haikuwa hivyo. Hata pangekuwepo na uchochezi, lakini raia wengi walikuwa waona kwamba huyu bwana al-Bashir amebakia hapo kwa muda mrefu, hii serikali yake ya kiimla imekuwepo hapo kwa muda mrefu, na Kumekuwa na matatizo ya kiuchumi nchini, kikazi nchini, petroli, chakula, mkate, bei kuongeza, mfumuko wa bei katika taifa, na wakaona hivi kwamba haya mambo lazima yabadilike.
Naam.
Na pia kuna lile swali la Sudani ya Kusini ambapo asilimia 75 ya mapato ya petroli yalikwenda kusini, Sudani ya Kusini ni 25 ambayo yako huko kaskazini. Kwa hiyo hali imekuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo kuna matatizo kama hayo. Lakini pia kuna fikra ambayo iko sasa katika nchi za magharibi kutokana na machafuko ya Syria.
Naam.
Nchi za magharibi hazitaki nchi yote ilipuke, patokee wakimbizi, na kuna hatari hiyo kwamba mambo yanaweza kuja kuharibika hata kusini mwa Sudan, hata Uganda, na nchi nyingi, hata Misri, wa Sudan wengi wakaanza kuwa wakimbizi kuihama nchi yao, huku mambo tayari yako mabaya, kama nchi kama Misri hivi na Ulaya ya Kusini ambapo kumekuwa na wakimbizi wengi sana. Kwa hiyo nchi za magharibi kwa sasa haziko tayari kuona kwamba kutatokea na mvurugo kama katika nchi yoyote, kwa sababu kuna ile hatari ya Syria, ambapo kumekuwa na wakimbizi wengi, hata imeweza kubadilisha sera za nchi za Ulaya.
Naam. Kwa mtazamo wako unahisi kwamba Sudan Kusini inahisi vipi kuhusiana na swala hili?
Sudan la ajabu ni kwamba Mary, unajua Sudani ya Kusini inategemea sana Sudani ya Kaskazini kwa mambo mengi sana, kwa sababu Sudani ya Kaskazini ilikuwa imetulia.
Naam.
Kusini kumekuwa na mtafaruko na hakuna serikali ambayo inaendesha mambo inavyotakikana, na zile pesa za petroli ambazo zilipatikana zililiwa kiholela haraka haraka.
Naam.
Na inasikitisha kwamba mpaka sasa hivi kuna ukabila ambao umeibuka kule kusini, unajua kuhusu yale makabila, na watu wengine wanaona hivi kwamba kuna mauaji yanayotokea kwa kabila na uparaji wa mali ya taifa, uparaji wa madaraka.
Naam. Naam.
Mpaka sasa Sudani ya Kusini haijatulia bado.
Naam.
Kuna uhusiano kati ya hizi nchi hizo mbili kuweza kuleta utulivu. Kuna watu wengi sana wa Sudani ya Kusini ambao huenda kuishi kaskazini, ambapo wamekuwa na uhusiano wa karne kuja karne nenda, kabla ya mageuzi yaliyotokea ambapo palitokea nchi mbili, Sudani ya Kusini ikapata uhuru wake na ikawa nchi yenye bendera yake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo uhusiano huo bado upo kati yao, hata wa kilugha, kiutamaduni, na kwa hiyo ikiwa kutakuwa na matatizo kaskazini yataathiri kwa upande wa kuna chakula, kuna vitu vingi ambavyo vinatoka kaskazini wa Sudan ambavyo vinakuja huku, pengine vinapitia huko, haitoki lazima Sudan, lakini vinapitia Sudan ya kaskazini kuja kusini.
Naam.
Kwa hiyo jambo lolote ambalo litakalotokea Sudan ya kaskazini, ikiwa kutakuwa na hali ya hekaheka na wasiwasi, hao pia wataathirika.
Naam. Basi pia wataathirika. Na tukimalizia, swala hili linamaanisha nini ama linatuma ujumbe upi kwa viongozi hasa ambao wamekatalia mamlakani? Kuna baadhi ya viongozi vile vile ambao wamekuwa madarakani kwa muda mrefu sana. Wananchi, nikitumia lugha kama niseme, wamewachoka. Kuna baadhi ya nchi ambazo wananchi wamejaribu maandamano kidogo hivi yakazimwa. Je, wapate funzo lipi kutoka Sudan na vile vile Algeria na mataifa mengine?
Swali zuri, lakini wacha nikuulize Mary, unafikiri hao jamaa hawajui?
Lakini mbona hawaondoki mpaka walazimishwe?
Sasa ndio hivyo, ndio ile tamaa kubakia pale.
Naam.
Wengi wao mimi ninavyofikiria ni kwamba wameingia katika jinai, wameingia madhambi makubwa, wamepora mali. Wengi wao tunawafahamu, walikuwa maskini hole hela jana tu, leo ni mabilionea. Watoto wao wameshika kazi za ngazi za juu, familia yao yote iko hapo. Wanaambia baba, nchi bado inakupenda, usiondoke hapa, na ni uongo. Wanaambiwa na jamaa zao wale ambao wameshikilia madaraka kote nchini. Hawa jamaa wanatambua, badala ya kujaribu kuleta serikali ya mpito, kuleta kusema mimi jamani nastaafu, alafu watoke kwa njia ambayo inafaa, wanaongojea mpaka dakika ya mwisho watimuliwe kutoka hapo. Kwa hiyo wapigane na waiharibu nchi, wengi wao katika hali namna hiyo.
Naam.
Bahati nzuri ilitokea Zimbabwe, wanajeshi wakaingilia kati, ingawaje mpaka hata kule Zimbabwe ni wale jamaa wa zamani tu ndio wako pale. Unaona, hapajatokea mageuzi makubwa kabisa, lakini afadhali. Na hawa jamaa ubaya ni kwamba tunavyofikiri mimi na wewe si wao wanavyofikiri.
Wenyewe hawafikiri kama binadamu wa kawaida, wameshika madaraka na madaraka haya yameingia katika damu.
Wamezoea sana. Naam.
Wanajua madhambi waliofanya, wanajua wamenyonga watu wangapi, wamejua wameua watu wangapi, wanajua wameiba mali kiasi gani, wanaona wamekuwa pale, wamezoea hivi, wanajua kwamba hawa raia wako pale wanaongojea tu fursa ndogo tu walegee, alafu wataona cha mtema kuni.
Naam. Hiyo ndio wasiwasi yao.
Ndio.
Asante sana Bwana Abdullahi Mohamed kwa kuweza kuzungumza nasi kuhusiana na swala zima la hali ilivyo Sudan na vile vile katika humu nchini baada ya madaktari wawili wa Cuba kuweza kuteka nyara. Shukran sana kwa muda wako.
Asante Mary, nimefurahi kukutana nawe tena.
Naam, pia mimi nimefurahi sana.
Asante, asante.